Kwa jina naitwa Bwana Patrick Mwanri, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la ndege la Precision Air. Siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya maadhimisho, graduation ya kituo chetu cha mafunzo ambacho tulikianzisha toka mwaka 2021, na leo tumepata wahitimu wa awamu ya sita katika kituo chetu, tunaita maafisa usalama ndani ya ndege. Yaani kwa wengine wanaita cabin crew, lakini sisi tunaita ni cabin safety officers. Kituo hichi tulikianzisha mahususi kwa ajili ya kuweza kusaidia vijana mbalimbali kuweza kupata skills mbalimbali kwa ajili ya sekta ya anga, hasa baada ya kuona kwamba tumekuwa katika soko kwa zaidi ya miaka 30, tukaona kwamba tu share huo ujuzi wetu na Watanzania wenzetu ili kupata maarifa mbalimbali. Kituo hichi toka tumeanzisha kama nilivyosema hapo awali, haya ni mahafali ya sita, na kwa kawaida kila darasa linakuwa linachukua zaidi ya wanafunzi 25. Na katika kozi zao wanazofanya wanajifunza mambo mbalimbali kama customer service, aviation security, safety management system, mambo ya dangerous goods awareness trainings na training zote zile ambazo maafisa usalama na ndege wanahitaji kuwa nazo. Na baada ya kumaliza mafunzo haya, basi wahitimu hawa wanakuwa wako tayari kufanya kazi katika shirika lolote la ndege hapa nchini na hata mashirika mengine ya kimataifa. Lakini pamoja na kufanya kazi ndani ya ndege, pia wanaweza pia wakatumika katika taasisi nyingine kama vile kama watu wa airport authorities, zile sehemu ambazo ni mambo ya security. Wanaweza wakatumika pia katika mambo ya hoteli mbalimbali, kwa sababu pia kuna wamejifunza mambo ya customer service, mambo ya food and beverage, kama mnavyojua ndani ya ndege wakati tunatoa hizo huduma. Lakini pamoja na hayo pia wamefanya mambo ya safety management system ambayo kwa sasa ni kitu muhimu sana katika mashirika mengi ya ndege. Na sisi kwa sasa hivi tumesema kwamba baada ya kukamilisha hii awamu ya kwanza au ya pili ya haya mafunzo, sasa hivi tuko katika mchakato wa mwisho mwisho kwa ajili ya kutoa mafunzo mengine yanaitwa Flight Operations Officers au FOO. Hawa ni wale maofisa ambao kabla marubani hawajaruka, basi wao wanafanya ile maandalizi ya ndege husika kwa kuangalia kule wanapokwenda, mafuta wanahitaji, hali ya hewa. Kwa hiyo yale maandalizi yote yale ya awali kabla marubani hawajaenda ndani ya ndege, basi hawa watu ambao tunaita ni Flight Operations Officer and Dispatch wao ndo wanayafanya. Kwa nadhani soon tutaeleza baada ya kukamilisha zile taratibu zote. Lakini pamoja na hayo, tumeona sekta ya anga hapa nchini imeendelea kukua na wataalamu hasa wa Kitanzania kwenye masuala ya anga bado si wengi, bado ni wachache. Na hata mashirika ambayo tuko hapa ndani tunafanya kama vile kunyang'anyana. Kwa hivi karibuni tutaanza pia mafunzo ya urubani, na basically kitu tunachotaka kufanya ni kwamba tunataka wapate zile theory kabla hawajaenda kwenye ile advanced training, basi wanapata theories hapa, wanafanya na kitu kinaitwa mock up, ile practical training. Baada ya hapo wao wataenda kufanya ile simulation kwa ajili ya kupata ile feeling ya ndege, na mara wanaporudi basi tunaingiza katika system zetu na wanaweza kuendelea kuruka na mashirika mbalimbali pamoja na ya kwetu. Tunafikiri hiyo itatusaidia sana kwa sababu bado katika sekta ya marubani hapa nchini tuko chini, na tunavyoona jinsi sekta ya anga inavyokuwa hapa nchini na hata duniani kwa sasa hivi mambo yameanza kufunguka, basi tutahitaji wataalamu wengi sana, na zaidi tunapenda kujikita ili tuweze kupata wataalamu wengi wazawa. Na kama mnavyojua, shirika letu la PCA limekuwa katika soko kwa zaidi ya miaka 30 na tumetoa wataalamu wengi sana. Na nadhani hata hivi karibuni mulimuona yule binti ambaye alileta ile ndege yetu ya cargo kwa shirika la ndege la Air Tanzania, Neema Swai. Yule naye career yake pia alipita katika mikono yetu na tukamnoa kuwa rubani ambaye ni makini, na ndiyo maana hata leo tunaweza kujivunia kama Watanzania kwamba tuna rubani wa kike ambaye anarusha ndege kubwa kama ile. Na wote hao walianzia katika mashirika kama ya kwetu na kwa wataalamu wetu ambao ni wa Kitanzania ambao waliweza kuwanoa na kufika katika hiyo level ambayo leo wapo. Kwa hiyo nafikiri kituo hicho chetu kwetu tutaendelea kukiboresha ili kiweze kutoa nafasi zaidi hasa kwa vijana. Kikubwa ambacho nimejaribu kuwahusia sana vijana ambao leo wamehitimu, nimewaambia lazima wazingatie vitu vitatu siku hizi katika sekta ya ajira, hasa sisi ambao ni wakuu wa taasisi mbalimbali tunapenda kuona kwa wale vijana ambao wanaajiriwa katika taasisi zetu. Kuna kitu kinaitwa siku hizi KSA, yani unakuwa na knowledge, una skill, lakini kikubwa sana ambacho nakihitaji sana kwa vijana sasa hivi ni kitu kinaitwa attitude. Na attitude tunasema tu ni kwamba mtu awe na kitu kinaitwa positive attitude. Na hata hawa vijana nimewahusia kama wataweza kupata kile kitabu kinaitwa The Power of Positive Attitude, waweze wakaenda kukisoma. Hicho ni kikubwa sana kwa sababu unaweza ukawa na elimu, unaweza ukawa na skills, lakini kama attitude yako haifit katika kazi ambayo inafanya, basi zile results ambazo kama kampuni au kama organization wanazihitaji hazitaweza kufikia.
Na mara nyingi nawaeleza kwamba kijana, unaweza kupata degree yako ukapata na masters yako, ukija katika sekta ya kitu ya ajira tunasema kwamba huyu ni mtu ambaye amepata maarifa na anafundishika, is trainable. Lakini tunahitaji kikubwa zaidi ni ile attitude, ili uweze kufanya kazi yako katika ile malengo na matakwa ambayo kampuni husika inakusudia. Huwaga tunawapa preference ya kuja kupata kazi katika chuo chetu, na hadi sasa katika wale wote ambao walipita katika chuo chetu tumeshachukua zaidi ya wahitimu zaidi ya 18. Na kama nilivyosema, siku ambayo tuna mipango ya kuleta ndege nyingine kubwa zaidi, nadhani siku hiyo itakapofika basi tutaweza kuwaita na kuweza kuwaeleza, na hiyo itakuwa ni fursa zaidi kwa hawa vijana kupata ajira. Lakini nipende kueleza tu kwamba mkijaribu kuangalia pia katika hapa nchi yetu, tumeona mambo yameanza kufunguka sana. Mashirika mengi yameanza kuja hapa nchini, na tumeona pia hata katika shirika letu ya Tanzania pia limezidi kuongeza ndege. Hizi zote ni fursa ambazo zitahitaji vijana ambao wako tayari kwa ajili ya kuweza kutumika katika mashirika hayo mbalimbali. Sipendi kutaja sana mashirika mengi, lakini nadhani kama nyinyi waandishi wa habari mmekuwa mkijionea jinsi sekta ya anga inavyoendelea kukua hapa nchini. Na hizi zote ni fursa. Na niliwaambia vijana sio kwamba lazima wawe tu cabin crew. Kuna nafasi nyingi sana katika sekta ya anga, kwa sababu kitu walichokisoma wanaweza kufanya katika makampuni mengi. Either ni airline, either ni ground handler. Kuna makampuni ambayo yanajihusisha na mambo ya security, aviation security. Kuna makampuni ambayo yanajihusisha na mambo ya aviation evacuation, so wamefanya mambo ya AVMed. Kwa kote huko wanaweza wakapata nafasi endapo wataitumia vyema hii elimu ambayo wameipata ndani ya shirika la ndege la Precision Air.
Okay. Kwa jina naitwa Faustina Arnold Ndeonansia, nina miaka 25 na ni muhitimu wa chuo cha Precision kwa kozi ya cabin crew ambayo sana sana mnajua kama air hostess au wahudumu wa ndege, ambacho sio kweli. Sisi ni afisa usalama kwenye ndege. Mimi hapa nilipo nina degree ya information system, wengi wanajua kama IT, ila kuwa cabin crew ni kitu ambacho nimetamani kwa muda mrefu, lakini sikuweza kukifanya kwa sababu ya vitu mbalimbali. Kwa sasa hivi nimeweza, nimepata chance, nimekuja kufanya hii kozi na naipenda. Hii kozi sio kwa yani,
Ni kitu gani cha kuzingatiwa zaidi kwa mtu anataka kusoma kozi hiyo unapo?
nitaedit. Kitu cha kuzingatiwa ni ufaulu wa kawaida, uwe umemaliza darasa la form 4 kwa ufaulu mzuri wa English na Geography. Hauhitaji uwe mrembo, hauhitaji chochote hapa tu akili ya za darasani.
Kuna hoja imeibuka hapa kwamba mnasoma na mnamaliza, lakini nafasi ni chache. Ili mmejipangaje nyie ambao mnatoka sasa hivi?
Kikubwa wengi tunaosoma ni kuongeza tu ujuzi. Ajira kila sehemu zinasumbua kikweli sasa hivi.